Unaitwa nani mami?
Naitwa Maxmila Agosa.
Ushuhuda ni mgani, Maxmila?
Ushuhuda wangu nilileta mamangu last week Thursday. Akaombewa. Alikuwa na shida ya figo na tumbo.
Mami yako ni nini?
Hizi nyama zote zinauma mpaka mgongo.
Eh? Jointi zote zinauma mpaka mgongo.
Eh, Mpaka mgongo.
Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu Kuniponya.
Patia water of life. Touch. Be free now. Name of Jesus Christ. Tafuta mahali ulikuwa unasikia panauma. Twende, twende mbio.
Wezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Twende mbio. Twende. Twende tena.
Kwa Yesu yanawezekana.
Unasikiaje sasa?
Pastor, sijakuwa nikikimbia.
Eh?
Sikuwa nakimbia.
Huko unakimbia? Alikuja na nani? Kuja. Shida ya mama imekuwa ni nini?
Alikuwa naumwa na mbavu, tumbo, hizi joints na miguu zote zinakufa ganzi.
Sasa hospitali walisema ni nini?
Mara ya kwanza akienda hospitali walisema ako na kansa ya kizazi.
Kansa ya kizazi.
Yeah.
Ehe.
Mara ya pili wakati alirudi wakamwambia hizi figo zimeachana.
Figo zimeachana.
Yeah. Yes.
So mara ya kwanza walisema ako na kansa ya kizazi.
Yes.
Ya pili wakasema figo zimeachana.
Yeah.
Hai. Kuja hapa mami basi. Hebu sikiza ile shida ulikuwa unasikia sasa kwa tumbo. Eh?
Hakuna.
Hakuna?
Singefanya hivi.
Eh?
Singeweza kufanya hivi.
Haungeweza kufanya hivi?
Kufanya hivi.
Na sasa unafanya?
Huku kote kulikuwa kumeshikana. Siwezi.
Kote?
Siwezi hata kutembea nilikuwa naenda kama kinyonga.
Unaenda aje?
Pole pole. Pole pole sana.
Ulikuwa unaenda pole pole sana?
Pole pole.
Hadi kubeba maji ya kuoga akienda bafu angeweza.
Angeweza hata kubeba maji?
Angeweza.
Ya akienda bafu.
Hawezi. Hata tulikuwa tunahesabu like tumemaliza. Si tuna mama tena.
Mlikuwa mnaona kabisa ni kama mama anaenda.
Alikuwa kila mwezi tulikuwa tunampeleka hospitali. Kila mwezi na kila ukienda hospitali tunaambiwa different. Kila yani different diseases.
Ehe.
Tangu akuja hapa akaombewa Thursday. Hiyo siku alilala kama mtoto.
Alilala kama mtoto mdogo.
Alilala kama mtoto mdogo.
Ehe.
Asubuhi nikamuuliza unajisikia aje? Hiyo ni Friday asubuhi.
Ehe.
Akasema ile uchungu nilikuwa nasikia ikiniuma huku kote. Hakuna.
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 Ehe.
Nikamwambia sasa nataka nikupe exercise.
Ehe.
Wewe utanifulia nguo na unioshe vyombo na uoshe nyumba.
Ehe.
Alifanya hizo kazi zote. Usiku wakati alilala tena, akasema nasikia tu mwili nyepesi, nyepesi kabisa.
Ehe.
Nikamtembesha. Alitembea haraka haraka mpaka nikashindwa, huyu Mungu. Sijaiona Mungu kama huyu. Nikapigia brother yangu nikamwambia, unajua mama amepona.
Ehe.
Akasema anarudi lini nyumbani? Nikamwambia Monday jioni. Akasema saa Tuesday asubuhi mapema nakuja nione huyu ni Mungu gani amemponyesha.
Ehe.
Sasa hii ni mzima mzima kabisa.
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 Chumba Yesu sadaka ya makofi mazuri.
Walikuwa wanampea dawa ya kushikanisha hizo figo. Dawa moja hivi ilikuwa inatoka so moja.
Ehe.
Na anafaa meze kama 4 per day.
Per day 4.
Per 4.
Kwa hivyo kwa siku anatumia 400
Peke yake ya figo.
Ya figo.
Yeah.
Ehe.
Na bado tumbo ilikuwa inafura. Wanampea yani kwa siku kama angetumia 1000.
Kwa siku.
Na kila mwezi alikuwa anaenda hospitali.
Ehe.
Kila mwezi.
Ehe.
Kidogo ni mgonjwa, kidogo. Lakini tangu akuja hapa, kazi zote anafanya. Namwambia tu Mungu ni asanti kwa kuponesha mama yangu.
Shuhuda yako ndiyo nguvu ya ministry hii.